Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Ambele Mwaipopo, askofu wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika yenye makao makuu katika manispaa ya Sumbawanga. Ni makamu mwenyekiti wa CCT mkoa huu wa Rukwa. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama viongozi wa CCT. Sisi mkoa wa Rukwa tuna makanisa wanachama wa CCT makanisa 7, na tunamshukuru Mungu kwamba tunashirikiana vizuri, na mnapotuona hapa ni viongozi wawakilishi kutoka yale makanisa 7. Na sisi tunamshukuru Mungu kwamba tunashirikiana vizuri katika uongozi wetu, na kwa namna ile ambayo tumeunda uongozi wa mkoa na kamati mbalimbali. Kwa mfano, idara ya wanawake tayari tumeshaunda, wako kwa ukamilifu wote, na idara ya vijana imeshaundwa. Mwaka jana sisi tulipokuwa tunaisherehekea CCT Day tulifanya jambo ambalo lilitusaidia kufikia malengo tuliyojiwekea. Siku ya CCT tulibadilishana mimbara. Mchungaji kutoka kanisa hili alienda kanisa lile, askofu kutoka kanisa hili alienda kanisa lile, na tulijisikia kufarijika sana kwa sababu washarika wetu waliona upekee kabisa wa kuisherehekea hii CCT Day. Na kwa mwaka huu tutafanya hivyo hivyo, lakini tutabadilisha kidogo. Tumeona itakuwa ni vema kwa vile CCT Day itakuwa Jumapili ya tarehe 26, 29 mwezi Mei, sisi tutatawanyika kwa namna ile ile tuliyotawanyika mwaka jana, lakini tutatawanyika Jumapili moja kabla. Kwa hiyo tarehe 22 Mei ndiyo siku ambayo wachungaji kutoka kanisa hili wataenda kanisa lile na maaskofu kutoka kanisa hili wataenda kanisa lile kwa ajili ya kutoa hamasa juu ya CCT Day. Kwanza washarika waifahamu CCT Day manake nini, na CCT kwamba ni chombo kinachounganisha makanisa wanachama wa CCT ili kufikia nguvu na umoja ulio na uimara zaidi katika kuihubiri Injili ya Kristo inayookoa. Lakini hao watakwendaje hao wahubiri? Basi siku hiyo ya tarehe 29 tutoe sadaka kuwezesha CCT iweze kusimama vilivyo. Tunashukuru kwa uongozi wa CCT makao makuu kuandaa hiki kipeperushi. Mmeturahisishia kazi yetu. Maelezo tutakayo yafanya tutakapokuwa tunabadilishana mimbara hiyo tarehe 22, sasa tuna mahali pa kuanzia kipeperushi hiki. Sasa kipeperushi hiki tutagawana sisi makanisa ya CCT kulingana na ratio tulionayo. Kwa mfano kanisa kwa mfano Moravian ambao wenzetu ni wengi, tutagawana kulingana na wingi huo, na wale ambao tu wachache vivyo hivyo. Lakini kwa sababu hii kazi ni njema, tutahakikisha wale walio na mfumo kwenda kwenye wilaya vitafika huko na mpaka kwenye mitaa hivi vipeperushi tutavifikisha, na tutahakikisha kwamba hivi haviwekwi kwenye shelf, watu wavisome ili kuielewa CCT yetu.